Tungetamani kwa sababu Diamond ni familia yako Simba, kwa hiki ambacho kinachoendelea yeye pamoja na yule dada, una lolote la kutia neno?
Platinum Simba. Diamond tunampenda sana. Tunampenda sana. Ila kama kuna mtu yuko karibu na Diamond anayekosea adabu Wasafi TV, Wasafi FM, WCB Wasafi, huyo mtu tutakufa naye mpaka mwisho.
Mtu anayemkosea adabu W
Anayekosea adabu brand ya WCB, Wasafi TV na wafanyakazi wake, anawakosea adabu, huyo mtu sisi kwetu akaya hatumtaki na kufa naye.
tunakufa naye.
Hiyo kwa dua, kwa ushirikina, kwa ngumi, kwa makofi, tutamuua.
No.
Shehe, brand ya Wasafi ianzia pale unapoiona. The number one Tanzania, WCB, toka huko chini kwa mtoto wa Tandale, Mama Dangote, vumbi kabisa. Leo hii mtu anavaa ananawili, watu wake pembeni ndio sisi hapa tunanawili bro, soma siala. Una 16, una Discover ya QFK Motors, una Crown ya Diamond iko 1 na uuzi gari zenyewe. Unaishi China, unakaa mwaka, gari zinaandikiwa nguo.
Unaenda Dubai unarudi.
Uogopi.
Kwa hiyo nataka kujua yule dada utakuwa yule dada umemsamehe?
Na niwasi na wapeni leo sinapanda ndege hapa. Kama ndege ikipata ajali, mimi sijaumia, nyinyi mpata neema. Kwa sababu ndege italipa kila mtu msibani alipo hela. Ndio sheria ya ndege. Mimi leo nikipanda, mimi napanda chuma hapa leo na zangu Dubai. Ndege ilipata ajali kwa ndege leo. Nyie pale msibani kila mmoja, kila aliofiwa milioni 20. Hamjapata, hamjatoka na nini?
Tumeneemeka.
Hamjafurahi jibu kimaisha. Leo peni dua shewa mlipata ajali kwa ndege.
Lakini tumeumia. Yule dada umemsamehe?
Nani?
Yule dada
Dada gani?
alipojisha zile chats.
Sisi tunadili na watu ambao wote wanaomchukia Diamond na wanampenda Diamond. Sisi wale ni mafunzo wetu. Kwa sababu ili utrend lazima umuongelee Diamond. Ili ule umuongelee Diamond. Ili watu wakujue umuongelee Diamond. Vibaya au vizuri.
Kwa sababu tunasema
Na sisi ni vijana wa Platinum.
okay.
Unaona mambo zote hizi. Ubize tu, iko naye ubize, nenda kidogo Dubai, nitarudi, taangalia, tarudi hapa na siku mbili, nitaangalia hotuba zangu kama ni tajiri.
Ndio kama tajiri.
Sawa, kwa sababu okay, hapo kwa kukazia.
Sawa, umetaja namba bwana.
Wewe unamjua Nasibu amekupa gari Crown, wakati nakupa Crown na wakati ambapo Crown zipo on trending, nafikiri bei yake ilikuwa chini ya milioni 30 kwenda mbele.
Naam.
Skendo ambayo ipo kwamba kakako ameshindwa maybe kulipa kodi ya milioni 2, milioni 3. Is it true Diamond anaweza akashindwa kumsaidia mtu kodi?
Umeshaongea skendo. Na nimeshakwambia hapa, ili ususue ni lazima umuongelee vibaya Diamond. Ili upate hela lazima umuongelee vibaya Diamond.
Diamond.
Platinum ukienda pale kwake ana gari tatu za kuanikia jinsi. Unajua jinsi ukiitia kwenye kamba inakuwa kama na mstari. Diamond ana gari tatu za kuanikia jinsi. Yale ma V8 ananikia jinsi yale. Jinsi zisifanye nini? Zisikunjike. Unajua jinsi ukiitia kwenye kamba unaiharibu pale katikati. Kwa sababu zile zina mpira. Kwa Diamond ana gari tatu za kuanikia jinsi.
Okay, hela hiyo.
Afa gari tatu za mabouncer. Afa gari moja ampana mwenyewe. Wewe.
Hizo umetaja.
Na tumalize na mdogo wako Mbosso naye katoka nini, maybe huja feel pain, familia inazidi kupungua.
Tumalize.
Issue ya Mbosso kutoka WCB sisi wewe imetuuma sana, tumeumia sana. Na kiukweli hatujafurahishwa kabisa, hatujafurahishwa. Na lakini Mungu amjalie, na Simba kasema tutamsupport alipo, sisi tupo. Kijana ana adabu, ana heshima.
Sana kuhusu masuala haya ya kampuni za kusafirishia mizigo. Tunaona mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii wateja ambao wanatumia baadhi ya kampuni ambazo sitaki kuzitaja majina wakitoa malalamiko yao kwamba mteja amelipia mzigo, ameambiwa siku 30, siku 28, lakini miezi mitatu minne hajapokea mzigo wake. Hizi comment na posti za aina hiyo za malalamiko ya wateja siku hizi zimekuwa ni nyingi. Unahisi ni kwa nini baadhi ya kampuni zimekuwa na hizo changamoto, lakini pia wateja wamekuwa wakikutana na hayo mambo ya kucheleweshewa mizigo yao tofauti na wanavyoambiwa wakati wanalipia?
Kwanza swala la changamoto kwenye biashara huwezi kulikwepa. Na linampata mtu yoyote, lakini kumekuwa na wateja viherehere. Wateja viherehere lazima wanaangukia pua. Hauwezi kudili na kampuni ndogo ambazo hazina mtaji. Hakikisha umefika mtaa wa Shauri Moyo na Lindi, jengo la TRA floor ya 4, hapo ni Apex Cargo. Fika floor ya 8 au ni Property International, angalia mandhari ya ofisi, ulizia, piga simu kwa ndugu yako ambaye ni askari, kama ndugu yako mbunge yuko serikalini, omba TIN number, kaulizie TRA, ofisi imeanza lini, mtaji wao ni upi, wana vitega uchumi gani hapa Dar es Salaam. Pakia mzigo, usipakie mzigo tu. Ah, mjomba, watu wameamka tu Instagram wanajiposti tu.
Maana inawezekana kuna madalali pia wa China wameanzisha tu vikampuni.
Shehe, nikwambie kitu kimoja. Unajua hakuna nchi nzuri kama nchi yetu. Hata wewe leo unataka kuamua kufungua kampuni, unafungua.
Yeah.
Kwa hiyo hamna anaweza kufungua kampuni. Mwingine anafungua kampuni, anachukua hati yake, nyumba iko majumba sita, iko Mbagala, anatia pale benki, anapewa hela ya ofisi, chumba na sebule, tayari anawaita watu. Shehe, kuwahudumia Watanzania lazima uwe na mtaji. Yaani maisha ya watu. Watu wanawekeza fedha zao. Mtu anakwenda China anatema mabilioni ya hela. Kwa hakikisha mfanya biashara, usidili na kampuni ya ujanja ujanja. Hakikisha mzigo wako unapakia na Apex Cargo, Apex na Property International. Kama umehudhuria Sabasaba miaka 7 8, ndio tunachukua tuzo kila siku za viwanja vya ardhi, tunapewa na serikali. Tuzo hiyo tunapewa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kutoa tuzo kwenye kampuni ya kuungaunga. Kwa hiyo Property na Apex ni kitu kimoja. Ukipakia Apex hujapoteza, ukinunua kiwanja Property hujapoteza. Mfanyabiashara amka sasa, Apex wako kwa ajili yako. Mimi naenda Dubai narudi hapa nikwambie wewe, kwa nini unahangaika mfanyabiashara? Kama mimi namba yangu huna, nipigie simu yangu. Namba yangu ni simple tu, +255 Tigo 13 22 2205 jumlisha 255 Tigo 13 22 2205. Nipigie simu nikusaidie, nipigie simu uje upakie mzigo, nipigie simu kwa manufaa yako. Mimi sihangaiki bure bro. Na haya maisha kuliko kwa ajili ya watu mpate vitu. Na sisi tunafanya kazi hii kwa sababu tumetumwa na Allah. Shehe, sisi tunajuma sana, tunawasaidia watu kwa staili nyingi. Na kiukweli kabisa nakwambia, ukiwa unamsaidia mtu usitegemee kupata hela. Afanikiwe yeye na familia yake, atawasaidia wengine. Apex Cargo ipo, Property International ipo. Huna kiwanja, huna nyumba, njoo kwetu tutakuuzia. Huna viwanda, sawa? Huna uwanja wa mpira, njoo tutakuuzia. Tuna maeneo makubwa sisi, tunauzia watu viwanda, wawekezaji tunauzia. Leta mtu sisi tutamuuzia, hata kama ni Mtanzania, njoo kwangu. Ukiuza kiwanda kwangu, wewe shehe, maisha wewe umetoka maisha. Yaani ukija kwangu leo, ukiuza kiwanda kwangu, umetoka maisha.
Umetoka kimaisha.
Mfano hai, mimi Guangzhou nitafuta sandals za kuvaa, nikakosa. Hii sandals kama hii hapa. Umeona? Hii sandals ni original. Nimeipatia hapa. Sawa, pale mtaa wa Kongo na Muhonda. Kongo na Ng'ombe. Lulu, sawa. Shoes. Trend shoes. Mbona sandals? Ni OG kabisa. Hii salon ya Dubai. Ya kiume. Ana black, ana white, ana grey, ana rangi zote. Kwa mambo kama haya, wewe ukimsaidia mtu unasikia raha shehe. Na mimi niko hapa nawasaidia watu. Nimeenda pale sana Dubai na mimi wewe usinunue sandals, chukua isa uvae. Mimi leo na waahidi mkienda pale mkinipigia simu mimi naweza kumwambia chukua sandals mvae. Ni furaha yangu mimi. Mimi lengo langu kila mtu apate. Na vowaita hapa sasa nawaita bure. Nyie mposti mpate riski na mimi nipate riski. Allah ajalie vijana wangu bana. Bana.
Sawa, Issa, tumalizie hapo bwana.
Naam.
Kuna wale ambao wanasafirisha mizigo kupitia hizo kampuni kama Apex, lakini kuna wale ambao siku hizi bwana wanaambiwa tu kwamba agiza ndala, agiza mzigo wa nguo za ndani, yani wanawapa tu watu ambao ni kama madalali.
Apex Cargo. Nikusi Mtanzania. Hakikisha kama una mtaji wako mdogo, nenda Kariakoo. Pale Kariakoo kuna maduka zaidi ya 100 yanauza jumla. Usisubutu kutuma hela kwa mtu ambaye humjui. Nimesaidia watu wengi, wamelizwa watu wengi. Kwenye asilimia 100, watu waaminifu ni 1%.
1%.
Sasa mpaka mpate mwaminifu shasi balaa.
Balaa kweli kweli.
Umpate sasa mapokee simu akusaidie si leo.
Sawa. Issa pia.